Habari mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu popote pale ulipo. I hope uko poa na unaendelea kutufuatilia ama kuifuatilia chaneli yetu kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu mezani tunayo habari kubwa sana kumuhusu Mama Anna Tibaijuka. Je, unafahamu ya kwamba Mama Anna Tibaijuka amefanya nini? Je, unafahamu tukio ambalo amelifanya Mama Anna Tibaijuka? Hebu ungana nami moja kwa moja mpaka mwisho, tuende tukatazame sote kwa pamoja kile ambacho Mama Anna Tibaijuka amekifanya. Lakini nikwambie tu ya kwamba Mama Anna Tibaijuka ameuwasha moto kweli kweli, amezungumza mambo makubwa na mazito sana na amefanya maajabu kama kawaida yake. Lakini kabla hatujakwenda kuangazia ama kusikiliza kile ambacho Mama Anna Tibaijuka amekizungumza, napenda nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, fanya kusubscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii, kisha utagusa kitufe kingine cha alama ya kengele kitakachokuwa kimejitokeza, na hapa utakuwa umefanya vyema kabisa, kwa maana kwamba utakuwa umejihakikishia kutokupitwa ama kutokuzikosa habari zote pindi zinapokuwa zimejiri ama zinapokuwa zimetokea. Hebu twende moja kwa moja sasa tukamsikilize Mama Anna Tibaijuka akizungumza na mambo aliyoyazungumza ambayo ni makubwa na mazito sana kama kawaida yake. Yeye siku zote Mama Anna Tibaijuka amekuwa ni mtu wa kuzungumza mambo makubwa na mazito, na amekuwa ni mtu mwenye kunyoosha kwenye ukweli bila kuogopa wala kupepesa macho kama kawaida yake. Unafahamu ya kwamba yako mambo mengi sana makubwa ambayo Mama Anna Tibaijuka amekuwa akiibuka na kuyazungumza bila kupepesa macho. Na kwenye hili Mama Anna Tibaijuka ameibuka na kuzungumza bila kupepesa macho. Hebu sikia hapa anachokizungumza Mama Anna Tibaijuka. Demokrasia ilikuwa ni mpambano. Ilikuwa inabidi watu wapambane, na mtu aliyepambana kuleta hii alikuwa ni Nyerere mwenyewe. Palikuwepo na mfumo wa kura za maoni ambayo nadhani ilishindwa. Kimsingi watu wakasema hapana, hawataki vyama vingi. Lakini Mwalimu akasema, na nanukuu maneno yake, si mjadala wa Wazanaki, ni mjadala wa wasomi. Tunapozungumzia demokrasia ni mjadala wa wasomi, kwa sababu ni watu ambao kidogo tuna upeo wa kuangalia mbele. Nilipokuwa Umoja wa Mataifa nilipata nafasi ya kufanya kazi duniani kote na nimefanya nchi mbalimbali, lakini nilipofika China nilishangaa kitu kimoja: utayari wa viongozi kutumikia wananchi. Sasa kumbuka, mimi natoka kwenye utamaduni ambapo sisi wananchi wa kawaida tunatumikia viongozi. Nikaona kwamba hiki kitu tamaduni, tunapozungumza demokrasia lazima tuangalie pia ni demokrasia katika utamaduni upi. Profesa Anna Tibaijuka akizungumza kwenye maadhimisho ya siku ya demokrasia duniani yaliyofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwamba China viongozi wanatumikia wananchi wao, kwetu wananchi wanatumikia viongozi. Hiyo ni kauli ya Mama Anna Tibaijuka. Lakini pia vile vile Mama Anna Tibaijuka aliendelea kwa kuzungumza yafuatayo. Hauwezi kusema unakwenda kumsimamisha mwanamke kwenye uchaguzi kama wanawake wanabaguliwa kwenye vyama vyao. Hili ni tatizo, na naamini kama tukiweza kulishinda hili tatizo, hili ni badiliko moja ambalo kama Rais Samia ikimpendeza, kama ataweza kufanya hili badiliko, Aruhusu wagombea binafsi. Hili linawezekana kwa sababu kama unaweza ukaruhusu mgombea binafsi kusimama, vyama vya siasa vitaimarika sana, havitapotea. Mbona Marekani havijapotea? Aidha uwe Democratic au Republican, unaweza kuwa mgombea binafsi. Na hata unyanyasaji wa viongozi watarajiwa unatokana na kunyimwa uhuru wa kugombea kama watu binafsi. Na najua huko wananchi wanapopiga kura, na mimi nimepigiwa kura. Wananchi hawapigii chama, wanapigia mtu. Kwa hiyo vyama sasa vimewafunda kama kuwateka nyara watu ambao labda wana mawazo tofauti tofauti, kwamba ni lazima ukae na msimamo wa chama. Huyo ni Mama Anna Profesa Tibaijuka akizungumza kwenye maadhimisho ya Siku ya Demokrasia Duniani yaliyofanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwamba pawe na wagombea binafsi ambao watasaidia kuimarisha vyama vya siasa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, hayo ambayo ameyazungumza Mama Anna Tibaijuka ni mambo makubwa na mazito sana, lakini pia ndani yake kunayo mambo ya muhimu na ya msingi sana kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba taifa letu la Tanzania linajengeka na linakuwa imara ama linaimarika. Na yeye unaona siku zote amekuwa ni mtu wa kuzungumza katika kile ambacho anachokiamini na pale ambapo anaona ya kwamba mambo yamekuwa hayaendi sawa sawia ama mambo yamekuwa hayaendi vizuri. Je, alichozungumza kwamba China viongozi wanatumikia wananchi, kwetu wananchi wanatumikia viongozi, amekuwa hapo yupo sahihi au wewe ni upi mtazamo wako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu? Hayo ndiyo ambayo tumekuandalia nasi tumeyasogeza kwako kama jinsi yalivyo kutokana na yale ambayo ameyazungumza Mama Anna Tibaijuka. Nikuache sasa upate nafasi ya kushare mawazo yako na mitazamo yako kupitia katika upande wa maoni, lakini pia niendelee kuwasihi muendelee kukaa karibu nasi, muendelee kuifuatilia chaneli hii kwa ukaribu sana kwa habari mbalimbali na matukio mbalimbali zaidi. Asante sana, mimi sina la ziada, nikushukuru wewe ambaye umekuwa nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa habari hii. Naam, tukutane wakati mwingine.